Umesema Harmonize ni msanii mkubwa sana bwana Mwijaku.
Wewe ulijua hilo?
Silifahamu.
Ah, we basi jibu swali lako.
Bado sija.
Mnafiki mimi sitaki. Ah, we no, we ni mnafiki. Mimi sio ni mnafiki.
DC, turudi hapa.
Wenzio wote hao wote.
DC, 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 turudi hapa.
Ah, we ni mnafiki. Tuulize maswali. Sitaki.
DC, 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 turudi.
Tuulize maswali ya kweli. Usiweke maswali ya unafiki.
DC.
Eti wewe mjui kama Harmonize ni msanii mkubwa.
Sawa, DC, DC, DC.
Ah, unanifanyia. Yaani unaleta mnyonge.
Mwijaku, Mwijaku tumalizie, tumalizie.
Hapana, usinishike, niache.
Mwijaku, Mwijaku, tumalizie, tumalizie.
Wewe ni mnafiki. Eti Harmonize sio msanii mkubwa.
Mwijaku.
Sema Harmonize kajikuna kisigino zote. Sasa hivi huwezi kutoka bila kumchokonoa Harmonize. Nisikuficha, huwezi kutoka bila kumchokonoa Harmonize. Wewe mara mwisho kumsikia Lina lini? Na wauliza waandishi, mara mwisho kumsikia Lina lini?
Alikuja na ngoma.
Na kuuliza mara mwisho kumsikia Lina lini?
Ngoma Nikoleze ndio ngoma ambayo imekuwa imetrend sana kwa.
Ehe, lini? Ndio nakuuliza, ndio nimekuuliza lini?
Ndio ngoma yake ambayo sasa hivi anatrend nayo.
Ya unajua mwaka gani hiyo?
Ya mwaka gani hilo DC?
Ndio nakuuliza unajua mwaka gani?
Mimi nachojua ya mwaka huu.
Nikoleze. Ngoja nimalize basi. Harmonize ni brand kubwa. Kila mtu kitaka kutoka sehemu pekee ya kutokea ni kwa Harmonize. Leo Harmonize aje Serena hapa apige ukuta hivi. Wataitwa wanasheria hatima. Harmonize kagonga ukuta wa Serena, wanasheria twendeni mahakamani. Wote watakuja kwa sababu ni brand kubwa. Harmonize hata atoke ajikune kwa hapa. Juzi Harmonize kafanya mazoezi tu, kaposti tu hivi anatembea. Imekuwa story media nzima. Kwa unaona ukubwa wake. Mimi nikwambie tu ndugu zangu, mwacheni mtoto watu kasha trendi. Aende mjini na nyinyi mmemzungumzia kama hapa mmemuuliza. Unafikiri mtu kama Recho Kizunguzungu hapendi na nyinyi mumuulize hapa? Recho Kizunguzungu yuko wapi? Unafikiri hapendi?
Sawa.
Ngoja nakuuliza, ngoja nimalize. Unafikiri hapendi? Mwacheni mtoto watu ametrend. Mna kama hapa saizi mnauliza swali lake na mjibia anakwenda mjini. Mwacheni jamani ajiandae kazi yake na aende mjini. Acheni ndo za kwa nini? Kamtumia Harmonize kutoka na ndio nimemwambia Harmonize. Mimi nimempigia magoti Harmonize. Na kuomba Lina dada, tumetoka wote THT. Papa tupapa tuacha na sisi tutoke. Usijibu lolote. Akaniambia ndugu yangu sawa Mwijaku nitafanya ndio ushaamua. Nikamwambia mwache. Yuko dada mwingine anatoka Ruvuma anakuja naye. Huko anasema nina mimba ya Harmonize. Sasa namuuliza Harmonize Ruvuma kaenda lini?
Hizo taarifa
Anakuja anatua tayari, si DM anatua kesho na nyie atawaita. Kan DM mimi nina mimba ya Harmonize na nyinyi mtaenda mtapeleka. Hatimaye Harmonize kamtia mwanamke mimba kutoka Ruvuma. Ulizeni Harmonize lini kaenda Ruvuma? Anaitwa Mwashida.
Sawa. Mwijaku, tuachane na hilo.
Sasa katumia wa 7 hajafika mjini. Unataka kutumia nani?
Mwijaku, tuachane na hilo.
Ndio Harmonize ndio sehemu pekee ya kutoka my brother. Huwezi kupitia sehemu nyingine ukashindwa kutoka. Yaani Harmonize lazima utoke. Ukienda kwa Harmonize lazima utoke. Mimi I'm telling you. Sasa hivi Lina amehiti, namba zake zimeongezeka.
Mwijaku, tuachane na hilo.
Ndio.
Whozu ali point direct kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kuhusiana na issue ya Hamisa, ambapo aliweza kuweka ile video na kusema kwamba alitoa maneno, lakini kubwa zaidi alisema wewe ni chawa na wewe ni
Ndio. Ndio. Ukiongea chawa sogeza hichi eh? Ehe. Ehe. Twende, twende.
of course,
ya Pause.
Ngoja. Ehe.
natumaini pia uliona post yake, kuna maneno ambayo alizungumza juu yako. Unamwambia nini Whozu kutokana na kile ambacho amekizungumza?
Of course nilikisikia sijakiona kwa sababu mimi huwa nina watu nawaangalia. Sio kila mtu nitamwangalia. Yaani kuna watu nitawafungua nitawatazama. Kutoka mimi ni very selective. Yaani nachagua sana watu wa kuangalia kwa sababu najua nataka ni gain kitu fulani. Sawa eh? Huwa nikikufungua ujue nina kitu nakiangalia. Yaani nataka nikigain. Huo ndio tofauti wangu. Mimi hata nikufungulia account yangu hapa na watu ninawafollow, wewe hutowafollow. Na naweza nikatoa mtu nina kitu ninachokifollow hapa wote hamna. Ngoja nionyeshe mfano. Alafu nije kwenye jibu lako. Kwa sababu la tunaongea kwa fact ama sivyo?
Tuongee kwa fact.
Ngoja kwanza tuna swali huku ndio subiri sasa. Ngoja bado. Ah, wewe sichoki leo. Kuna kitu nataka niwaonyeshe. Nataka nionyeshe kitu kimoja kizuri, yani vitu ninavyo vifollow muone utofauti. Umeona? Mwenye heshima yake mpeni heshima yake, na mtu mwenye hadhi yake mpeni hadhi yake. Ni wahoji hapa. Hamisa na Whozu nani mkubwa? Tuwe wa kweli, tumuogope Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Hamisa na Whozu nani mkubwa? Ngoja wewe, sija categorize yote, nimeuliza Hamisa na Whozu nani mkubwa? Tuwe wa kweli, tuwe na hofu ya Mungu. Na wahoji, sijaweka kote. Hamisa na Whozu nani mkubwa? Tuongee ukweli na wahoji mnijibu, niendelee. Hamisa na Whozu, tumuogope Mungu, nani mkubwa?
Engo ipi?
Tusi categorize kifamous, kiukubwa, kujulikana na kutambuliwa ndani ya mipaka na nje ya mipaka.
Kama wewe msemaji wa Insta, wewe unahisi nani?
Ngoja kwanza na mbona ngoja. Mbona ya mnafanya nisiendelee na nashukuru.
Hamisa ni mkubwa.
Kwa hiyo Hamisa Mobetto kupitia nyimbo ya Sensema ameweza kumfanya Whozu kufahamika international. Kwa sababu Hamisa anafahamika international, majarida mbalimbali ya nje yanamtaja kama mwanamitindo. Kwa kupitia yale majarida wakasema, hey, huyu mwanamitindo amewahi kuimba nyimbo na huyu. Akafahamika Whozu pale international.
Inawezekana Whozu nyinyi mnamjua ndani, lakini international amepitia Hamisa, whether we like or not, ukweli usemwe. Tusisubiri Hamisa amekufa, ametangulia mbele haki ndio mtoke mseme jamani Hamisa international. Semeni akiwa hai, anapumua. Hamisa ndio mtu alomtambulisha Whozu international. Na Whozu ndo akaanza kupenetrate. Hamisa anakwenda kila siku nje za nje. Anaambia kakaangu hapa ndo sensema inapigwa kwenye maklabu makubwa. Yeye ndo alomtambulisha kwa sababu yeye tayari alishavuka boda. Inawezekana alivuka boda lakini alikuwa bado hajaanza kuimba. Lakini kuimba na wewe ndio umesambaa katambalia mgongo wake. Tukubali tukatae. Tukubali tukatae, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwe wa kweli kabla mtu hajafa, mpeni sifa yake mtu hajafa akiwa hai.
Sawa Mwijaku, tumekuelewa.
Sawa, DC mimi nataka
Umesema Harmonize ni msanii mkubwa sana bwana Mwijaku.
Wewe ulijua hilo?
Silifahamu.
Ah, wewe basi jibu swali lako.
Bado sikiliza sasa Mwijaku.
Unafiki mimi sitaki. We no, we ni mnafiki. Mimi ni mnafiki.
Basi sawa.
Wenzio wote hao wote.
turudi hapa. DC, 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 turudi hapa.
We ni mnafiki. Tuulize maswali. Sitaki.
DC, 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 turudi.
Tuulize maswali ya kweli. Usiweke maswali ya unafiki.
DC.
Eti wewe mjui kama Harmonize ni msanii mkubwa.
Sawa, DC, DC, DC.
Unanipendeza. Yaani unaleta mnyonge.
Mwijaku, Mwijaku tumalizie, tumalizie.
Hapana, usinishike, niache.
Mwijaku, Mwijaku, tumalizie, tumalizie.
Wewe ni mnafiki. Eti Harmonize sio msanii mkubwa.
Mwijaku, Mwijaku tumalizie hapa, tumalizie.
Mbona unakuwa na nakusikiliza.
Naamini wewe ukitoa UDC, naamini wewe ni baba na una familia pia.
Ndio.
Tumeona msanii Kajala juzi jana ilikuwa birthday ya mtoto wake, lakini pia msanii kutoka WCB hapa namzungumzia Rayvanny alidondoka kwenye ile birthday party. Lakini kuna mazingira ambayo yalikuwa yakionyeshwa pale. Ukiwa kama mzazi unaitafsiri vipi hii ambayo imetokea?
Mimi kwanza kama mzazi, mimi ni baba wa mtoto wa kike na mtoto wa kike anaitwa Marichui, mtoto wangu. Kikubwa katika maisha, mpaka katika maisha tuwatengeneze watoto kuwa na hofu ya Mungu. Ukimtengeneza mtoto kuwa na hofu ya Mungu, atakupelekea kukuheshimisha wewe na watu wanaokuzunguka. Mimi kama mzazi afu nina mtoto wa kike, jana nilifedheheshwa sana. Roho iliniuma sana kumuona mtoto wa kike mbele ya macho ya mama yake anakumbatiwa kumbatiwa, anapapaswa papaswa na mwanaume ambao mtoto bado ana age ya miaka 19. Nilipiga goti Mungu nikamwambia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu naomba tunusuru vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu tunusuru watoto wetu. Mwenyezi Mungu tunusuru kesho yetu, hatuijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu tunusuru vizazi vyetu, tunapokwenda tunaelekea wapi? Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo. Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi. Na
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama, ananengua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa
Pole sana.
Basi.
na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia. Tuombe, tunakosea binadamu, lakini tumuombeeni Kajala. Naombeni tushirikiane, tumuombee Kajala, tumuombee Paula mtoto wetu.
Amina, amina, amina.
Mtoto wetu anatutegemea sisi. Mnapomsakama, mnapoposti vibaya anaumia. Kajala anaumia, ni mzazi. Ni cha kufanya muombeeni, msiposti vile vitu. Watu wanachukua vile Paulo anavyokumbatiwa, wanachukua. Hapana, msifanye vile, naombeni mkafute. Muombeeni dua, muombeeni dua ya Rabbil Alamin. Tumuombee dua ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu atunusuru, ainusuru familia zetu, atunusuru.
Amina, rabbil alamin.
Pole sana. DC kwa kuongezea hapo hapo kabla, pole sana DC. Usilie.